Kila pili tunalofanya ni kutengeneza sasa mfuko maalum wa akiba ya mapato yatokanayo na gesi. Tunatengeneza sisi Sovereign Wealth Fund inayotokana na mapato ya gesi, kwa sababu gesi ni rasilimali ya Watanzania waliopo sasa na wa miaka inayokuja. Hatuwezi kufanya sisi tuliopo sasa hapa tule hela zote ziishe. Na rafiki yangu mmoja alipokuwa jeshini, wakati mmoja sasa mimi kule kwenye benki, nikiwa benki naweka akiba kidogo. Ananiuliza kwa nini unaweka akiba? Sasa mimi naweka na watoto watakuja sema, kwani mimi babangu kaniwekea? Wao watakuja kutafuta zao. Sasa nikamwambia bwana, kama ni maarifa yako ni hayo, lakini mimi sina hayo. Lakini sasa kitu muhimu ni hicho kwamba tutaanzisha hii Sovereign Wealth Fund, lakini tunaiwekea na regulations zake za matumizi, kwamba matumizi yale hayatazidi kiasi fulani kwa mwaka. Kama tukubaliana kwamba 12% ya mapato ya mwaka ule ndio yatakayotumika kwenye bajeti ya serikali, Saada hata kama atakuwa ameishiwa hela hawezi kwenda kuchota zile, atasubiri mwaka unaofuata. Kwa sababu mkisema tunazo shida, wacha tutumie tu, mnaweza mkazimaliza zote. Ni lazima tutumie kwa uangalifu, tutumie polepole pole, kidogo kidogo, ili iweze kunufaisha vizazi vingi na Watanzania walio wengi. Sasa ndio hiyo tunatayarisha taratibu sasa hivi, tutatunga na sheria yake kwamba sio kwa sababu tu mwaka huu mmepata mapato ya dola bilioni 20 mnasema haya hamna tabu, tengeneza bajeti ya dola bilioni 20 hata kidogo. Bado tutasema kwamba kama tumekubaliana kwenye sheria ile tutatumia 10% ya mapato yale katika bajeti ya kila mwaka, ni kiasi hicho hicho tu, sio kwamba chote kilichopatikana kiishe chote. Tukifanya hivyo tutakuwa kwenye ile the Dutch disease, tutakuwa na pesa nyingi, mnapata mapato mengi, lakini nchi itaendelea kuwa maskini kwa sababu mnatumia vibaya mapato yenu. Watu wakaniambia, lakini wewe si unaondoka, si uachie wanaokuja? Nasema naondoka, lakini ninayo dhamana. Maana uvumbuzi huu umeanza 2010 niko mie. Na mimi ninayo dhamana kutengeneza taratibu nzuri. Maana wakati huo sasa mapato atakapokuwa yameanza kupatikana hawatakumbuka. Wao watakumbuka kugawana tu. Sasa wajute. Nataka wakute wanaonifuata wakute taratibu zipo tayari, ili na wao kama wataka kukwenda kukiuka pale waende bungeni wakabadilishe sheria kama itakuwa rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio tunafanya hiyo. Katika kipindi hiki tumeshughulika sana na huduma, kuimarisha huduma za kiuchumi na kijamii katika taifa letu. Tumeshughulikia sana swala la elimu, tumeshughulikia sana swala ya maji, afya, umeme, barabara, reli na usafiri wa anga. Na nafurahi kwamba tunapata mafanikio tunayoyatarajia kwa kweli. Kwenye elimu, kitu kikubwa tulichofanya ni upanuzi mkubwa wa fursa ya watoto wetu na vijana wetu kupata elimu. Elimu ya msingi, shabaha yetu tunataka ifikapo mwaka ujao kila mtoto ambaye ana umri wa kwenda shule awe darasani. Tumeshafikia 98% na ushei sasa, na kwa maana ya kipindi tulichokuwa nacho ile MDG hii ya Universal Primary Education tulishaikamilisha. Kwenye elimu, la pili ni usawa wa jinsia, wanawake, watoto wa kike na watoto wa kiume. Hii ni moja ya masharti katika MDGs, hili nalo tumelifikia, kwamba leo idadi ya watoto walioko primary school na walioko sekondari Wanawake, wavulana kwa wasichana inawiana. Tumefanya jitihada kubwa ya kupanua fursa kwenye sekondari, kwa sababu ilikuwa watu wakifanya mitihani watoto darasa la saba hawaendi, wengi wao hawaendi sekondari. Ilikuwa kwenye mkoa ni 6% tu ndio walikuwa wanapata nafasi ya kwenda sekondari, ya wale waliofaulu. Tukasema sasa target yetu sisi tunataka kila aliyefaulu aende sekondari. Lakini tunafanyaje? Tunataka kila kata wajenge sekondari yao. Moja tumeanza nayo sisi wananchi wenyewe, kwa sababu ya kiu kubwa, wakaiboresha ile sera. Wakasema sisi tunataka kila mtoto aliyefaulu aende sekondari. Nilikwenda wakati mmoja ziara mkoa wa Kilimanjaro, nilikwenda Rombo, nilikwenda kwenye kata moja pale, ama kata ya Mashati au ya Mkuu. Nilikwenda kufungua sekondari ya 4. Wakaniambia, nyinyi mmesema sekondari moja kila kata. Tumejenga moja tukakuta watoto bado wapo waliofaulu tumejenga ya pili bado wapo. Tumejenga ya tatu bado wapo. Sasa tumejenga ya 4. Kujenga hatuhitaji msaada wenu, tutajenga wenyewe. Tunachoomba kutoka serikali, walimu, vitabu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na ndio iliyokuwa kwamba ndio mwitikio wa watu, kwamba tulipoanza pale tulikuwa na hofu kama kwanza ingepokelewa vipi. Tukaenda ikafika mahali kasi ikawa kubwa mno. Nakumbuka wakati alikuwa na waziri wa elimu alikuwa wa Mama Sita, anasema Rais, waambie sasa wananchi wasubiri tujenge uwezo. Nikamwambia sasa hawa watu wako tayari kujenga sekondari sasa. Wewe ukiwaambia wasubiri, utakapokuwa tayari wewe, watakuwa wenzako hawako tayari. Tutakuja kubeba sisi mzigo huu wa kujenga sekondari. Maadamu wako tayari kujenga sekondari, waacheni wajenge. Sisi jukumu letu liwe ni namna gani tushindane katika kutekeleza mahitaji ya shule zilizojengwa. Jukumu letu sisi ni walimu, jukumu letu sisi ni vitabu, vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Iwe hili ndilo jukumu letu na huduma kwa walimu wanaokuwepo. Tumekwenda nalo hilo. Tumeanza na walimu kidogo, wanafunzi wengi, shule zile zikawa inaitwa yebo yebo. Lakini tukajipanga, maana Waswahili wanasema ukiwa hodari wa kudamka uwe hodari wa kupania. Kama unadamka, kama sio hodari wa kuweza kupania suruali ama kanzu, utapata umande. Kwa hiyo ukishakuwa umefika hapo, pia lazima utambue nini mahitaji yake. Na kazi yetu kubwa ilikuwa ni kwamba sisi tunafukuza kutosheleza mahitaji wakati shule tayari zipo. Na kwa hiyo tukawa na kazi kubwa ya kufundisha walimu. Wakati tunaanza pale 2005, vyuo vikuu vyetu vilikuwa vinatoa walimu 500 tu. Kaamua kwamba sasa tufanye expansion ya university education. Kwanza tufanye upanuzi wa vyuo, lakini pia tufanye upanuzi wa kufundisha walimu. Dodoma pale nilikutana mimi na wenye vyuo vikuu binafsi, nilikwenda kuzungumza na CCT. Nikamwambia jamani, fundisheni walimu, sisi tutawaajiri wao wanavyo vyuo vikuu. Kwa wote wakaanza kuorientate, kuanza kujenga faculties za education kwenye vyuo vyao. Mwaka huu tumeajiri walimu wapya wa sekondari 18,100. Na kwamba sasa hivi pressure ya walimu kwenye shule sasa imepungua sana.
Hasa kwa upande wa masomo ya jamii, arts. Na mwaka ujao au miaka miwili ijayo, swala letu kubwa litakuwa sasa kuwateremsha walimu ambao ni graduate teachers na walimu wa diploma sasa waanze kwenda kwenye shule za msingi. Of course nimelizungumza hili, wakasema lakini shule za msingi walimu si daraja la 3A. Nasema hili ni katika kukosekana kwa upungufu, ile kwa wakati wa upungufu tu wa walimu. Lakini hivi hivi huku kwenye kindergarten walimu wa daraja la 3 C, walimu wana degree za vyuo vikuu. Ni kwa sababu kadri mnavyoendelea ndivyo mtakavyo. Hivyo hivyo mabwana shamba wa kata wataanza kuwa waliomaliza SUA. Hivyo kadri tunavyoweza kupiga hatua. Changamoto yetu kubwa sana ni walimu wa sayansi. It's a huge, huge challenge. Mahitaji yetu as of now ni walimu 23,000, 21,000. Vyuo vyetu vikuu na vyuo vya diploma vina uwezo wa kutoa walimu 2,300 tu. Sasa mnapokuwa mna gap ya 21,000 na vyuo vinaweza kutoa 2,300, hata katika hali ya kawaida tu miaka 10 ijayo ndio tutafikia idadi ambayo inatakiwa sasa. Na miaka 10 hiyo mahitaji yatakuwa double mahitaji ya sasa. Kwa hili ndio tunalohangaika nalo sasa hivi. Tutafanyaje ili tuweze kukabiliana na tatizo hili la upungufu mkubwa wa walimu? Fortunately, tumewekeza katika optic fiber network, mkongo wa taifa. Tunajenga sisi mkongo wa taifa wa kilomita 13,000. Tutafika kila wilaya nchini. Nadhani mpaka mwaka ujao tutakuwa tumemaliza hiyo. Na shabaha yetu sasa tunataka kuunganisha shule, ofisi za serikali, hospitali zetu ili tupate e-health, e-education, e-government, e-commerce iwezekane. Kwa sababu already submarine cable zimesha landfall Dar es Salaam. Tuna ile SE na tuna ile Seacom na wale South Global. Kwa sababu ile imesha landfall na tumeconnect sasa, tumeconnect nchi yetu yote, we are wiring the whole country na nationwide optic fiber network. Sasa tutataka sasa tuanze kuzipunguza baadhi ya shule tunazoweza kupeleka optic fiber kwenye hizo shule tukaziunganisha. Tutafute mwalimu mmoja anaweza kufundisha physics, mwingine wa chemistry, mwingine biology, mwingine mathematics, ili shule hizi ambazo zimeshakuwa connected, wale walimu ambao watakuwa pale waende kwenye maeneo mengine ambayo yatakuwa bado hayajawa connected. Lakini wakati huo huo we are working on a more comprehensive, more robust program ya kuweza kufundisha walimu wa sayansi katika kipindi kifupi. I think baada ya nadhani mwaka huu tuta launch hiyo program itatu. Kwa hiyo kwenye upande wa walimu sasa hivi ninaposema headache yetu sasa ni walimu wa sayansi, wa physics, chemistry, biology na mathematics. Nayo kwa sababu hatuna base nzuri ya masomo hayo kwenye shule zetu sekondari, ndio maana hatunao wengi, lakini naamini kwamba kwa kuleverage ICT tunaweza kwa sasa kupunguza hiyo tatizo, lakini hata hao watakaopata elimu kupitia kwenye mtandao bado watahitaji tutorials, na kwa bado mwalimu atahitajika pale kuwasaidia kusahihisha, kusaidia wale ambao wana uzito wa kuelewa. Lakini these are the efforts ambazo we are putting them in place kwa kudeal na hiyo problem ya upungufu wa walimu. The other thing ambayo tumekuwa tuna deal nayo ni swala la upungufu wa vitabu.
Tumekuwa na a very acute shortage ya vitabu. Maana kitabu kimoja kwa watoto 10. Sipokuwa 2005 pale. Sasa kitabu kimoja watoto 10 wanasomaje? Na hilo deski hilo watakalokaa la watoto 10 wakaweza kusoma kitabu kimoja na wakaelewa linafananaje. Kwa hiyo hapa ikawa jawabu lake sisi ni lazima tuongeze uwekezaji kwenye kupatikana kwa vitabu. Katika jitihada zetu hii sasa ya kudili sasa na quality of education, tumeanza kumeet hizo requirements na tumejipa target ya ufaulu ufike 60% na mwaka ujao tufikishe 80%. Tumeanza kwenda, tuko kwenye 58%, naamini kwamba tunaweza tukafika kwenye 80. Lazima tujipe malengo, lazima tujipe malengo, na hili ndio tunahangaika nalo. Of course expansion yetu kubwa ya higher education nayo na tukasema lazima tufanye, kwa sababu sisi Tanzania ndio wenye watu wengi. Kwanza ni nchi kubwa, mara mbili size ya Kenya, mara tatu size ya Uganda, si mara elfu ngapi size ya Rwanda na Burundi. Lakini sisi ndio tulikuwa na idadi ndogo ya wanafunzi katika vyuo vya elimu ya juu kuliko Uganda, kuliko Kenya. Nikasema bwana, hali hii haikubaliki. Maana ukiangalia zile ratio za cohorts, professor anajua pale. Kwamba ukiangalia ratio ya sisi tukawa ndio tuna idadi ndogo ya wanafunzi kuliko hawa ambao wana idadi ndogo ya watu. Kasema hili halikubaliki. Kwa wakati ule mimi baada ya kuteuliwa kuwa mgombea urais, tukawa najaribu kuangalia policy options katika maeneo mbalimbali. Tukaja kwenye hili la elimu ya juu. Katika mazungumzo yetu tukawa tunazungumzia tuone namna gani tutapanua enrollment katika vyuo vyetu tulivyokuwa navyo hapa. Mmoja hapa akatuambia, bwana sikiliza, hivi enrollment hii utapanua mpaka unakwenda wapi? Vingine hizi kwa nini tusijenge chuo kikuu kipya? Akasema lakini hiki chuo kikuu hiki hakiko kwenye ilani ya CCM. Sasa tutafanyaje? Mtu mmoja akaniambia, bwana mmoja yetu akasema, wewe sio na wasiwasi, ukiwa rais ukidhamiria hiki chuo kitakuwepo. Kwa hiyo tukasema bwana tutajenga chuo kikuu. Kwa hiyo tukabeba bango lile. Tulipomaliza pale ikawa sasa headache, tunaanza vipi? Akasema lakini pale Dodoma pale Chimwaga pale kuna jengo moja hivi CCM wanalitumia kwa mikutano tu mikuu yao mara moja kila baada ya miaka 5. Tuanzie pale pale. Kwa hiyo tukachukua lile jengo tukasema tunaanzia hapa UDOM. Tukatengeneza plan sasa na pension funds zote kina Dr. Dau na washukuru na wenzao. Pale tumejenga chuo kikuu pale kinachoweza kuchukua wanafunzi 40,000. Na kimekamilika kwamba hata tukisema kesho kichukue wanafunzi 40,000 wanaingia pale. Lakini issue kubwa pale kupata pia lecturers ni sio rahisi. Ndio tulipokuja kugundua hata ukihangaika huko duniani nao tabu kweli kuwapata. Professor Kikula amehangaika India, Marekani, Uingereza. It's not so easy. Wakaamua wale wenyewe kuanza kuinvest sasa wao wenyewe. Wanafunzi wale wafaulu vizuri kwa University of Dar es Salaam pale wanawachukua wao, wanaweza kwenye masters programs, wengine wanawapeleka kwenye PhD programs ili waje kuwa wanafunzi kwenye chuo chao kile. Kwa hii nayo inakwenda vizuri. The challenges of development katika nchi hizi zinazoendelea ni real. Wala sio kwa uzembe wa watu tu. Hey. Ile resources zenyewe, resource base ndogo ya kuweza kuyafanya yale ambayo unayoyahitaji. Si upungufu wa kutokujua kinachotakiwa kufanyika hata kidogo. Kwa hiyo kasema ngoja tufanye expansion nayo kubwa ya hii. At least tumefanya pale pale Muhimbili. Kwanza hapa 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 UDOM tumejenga school ya medicine. Na mwaka huu watakuwa na graduates wao wa kwanza sasa wa medicine. Pale tumepanga kuchukua wanafunzi 5,000. Lakini tulikuwa na kiwanja pale Mloganzila pale. Kilikuwa kiwanja cha Tanganyika Packers. Wale walikuwa wananenepesha ng'ombe, wakinunua ng'ombe kutoka bara huko pale wananenepesha, alafu wanapeleka kiwandani, wanakwenda kuchinja, wanasaga nyama kopo na nyingine wanauza. Ilikuwa kiwanda cha Brooke Bond Lee Beach. Kwa tukasema tuchukue kile, tukasema tuwape hiki, tujenge chuo kikuu kipya. Tunajenga pale chuo kikuu cha medicine kitakachukua wanafunzi 12,000. Think big. Nikutana 2006 nikutana na Bill Gates pale South Africa. Wakati ndio tuna wazo la university hii, nikawa nazungumza naye kuona kama naye anaweza kutuchangia pesa. Akaniambia wao mchango wao watakaotoa kwenye ile university ile, kwenye ile School of Virtual Education and Informatics ile ya IT ile, wao watashirikiana na sisi kuijenga toka mwanzo. Mimi nizani angetukatia pochi kubwa kubwa hivi tukajenga chote kile, yeye akachagua sehemu ile tu. Lakini akaniambia, unajua President, I'm glad you are thinking big. Nikamwambia tunataka sisi tunataka kujenga chuo kikuu cha watu 40,000. Anasema, I'm glad you are thinking big. Always think big, you will achieve big. Think small, you achieve small.
Nakupenda Tanzania,